Karibuni katika masomo ya lugha ya Kiswahili. Leo tutajifundisha kuhusu ngeli ya I-Zi. Katika ngeli hii, maneno hayabadiliki katika wingi. Majina mengi ya kukopwa kutoka lugha zingine hupatikana katika ngeli hii. Viambishingeli katika ngeli hii ni i katika umoja na zi katika wingi. Tazama picha zifuatazo. Picha, video, mimba, pesa, karatasi, nguo, ndoo, suruali, taa, kamera, pua na meza. Maneno haya yote hayabadiliki katika umoja wala wingi. Tazama ukurasa wa pili. Kuna sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Tazama sehemu ya kwanza. Soma sentensi hizi, nitawasomea. Ndoo hii inavuja. Wingi utakuwa ndoo hizi zinavuja. Tumesema kiambishi ngeli katika umoja ni i na katika wingi ni zi. Tazama kitenzi hiki. Inavuja katika umoja itakuwa inavuja, katika wingi itakuwa zinavuja. Kwa hiyo ni ngeli ya I-Zi. Tazama sentensi ya pili. Saa ya mwalimu inapiga kelele. Wingi, saa za mwalimu zinapiga kelele. Sentensi ya tatu, nguo yangu inaoshwa leo. Wingi, nguo zangu zinaoshwa leo. Tazama sentensi ya nne. Suruali nyekundu ina unyevu. Wingi, suruali nyekundu zina unyevu. Sentensi ya tano. Video ya Swahili with Mariana inapendeza. Wingi, video za Swahili with Mariana zinapendeza. Tazama sehemu ya pili ambayo ni zoezi. Swali la kwanza. Picha yangu. Katika wingi itakuwa nini? Malizia zoezi. Tazama sehemu ya tatu. Andika sentensi hizi katika wingi. Barabara yetu ina mashimo. Je, wingi wake utakuwa nini? Penseli inachora vizuri. Andika kwa wingi. Karatasi hii inararuka, sahani inavunjika na mimba yake inamhangaisha. Jaribu maswali haya yote ili kupima uelewa wa somo la leo. Tutazame ukanushi sehemu ya 4. Tazama mifano ya sentensi. Kamera yake ina lenzi chafu. Ukikanusha itakuwa kamera yake haina lenzi chafu. Tazama kitenzi ni ina, kisha ukanushi na kuwa haina. Kitenzi hiki ni kitenzi cha kuwa na katika wakati uliopo. Tazama mfano wa pili. Meza inatandikwa kitambaa. Ukikanusha itakuwa meza haitandikwi kitambaa. Kitenzi hapa ni inatandikwa. Na tunajua vizuri katika ukanushi mtu hukanusha kitenzi. Kwa hiyo inatandikwa itakuwa haitandikwi. Ha inapachikwa mwanzoni mwa kitenzi na inapotea, kisha a ya mwisho inabadilika na kuwa i. Tazama sentensi ya tatu. Familia yote iko kwenye picha. Ukikanusha itakuwa familia yote haiko kwenye picha. Kitenzi hapa ni iko na ni kuwa ya mahali. Kwa hiyo ukikanusha itakuwa haiko. Unapachika ha mbele ya iko. Kwa hiyo itakuwa familia yote haiko kwenye picha. Najua mmeelewa kila kitu ambacho nimewafunza leo. Basi tutazame zoezi. Kanusha sentensi hizi. Sentensi ya kwanza, picha anayopiga inapendeza. Je, ukikanusha unadhani itakuwa nini? Tazama sentensi ya pili. Taa inaangaza kila mahali. Kumbuka katika ukanushi tutabadilisha tu kitenzi. Tazama sentensi ya tatu. Pesa zake ni halali. Malizia zoezi hili la ukanushi kisha nitawaandikia majibu katika sehemu ya maoni. Kabla sijasahau, maneno mengi katika lugha ya Kiswahili yanapatikana katika ngeli ya I-Zi. Asante sana kwa kujiunga nami. Tuonane. Kwa heri.